Mungu, tunakushukuru kwa kuwa ulituumba kuwa binadamu, japokuwa ni katika mazingira ambayo wako binadamu wenzetu wanatuhesabu kama panya, wanatuhesabu kama mende, kama wadudu waharibifu katika nchi ambayo wewe umetuumba ndani yake. Na ni kwa sababu hiyo wana uwezo wa kutufanya lolote sawa wanayotaka. Bado katika yote hayo tutakuimbia na tutashughulika na kila jema ambalo ulituagiza tulifanye. Haleluya! Oh, Bwana ametoa, wanadamu wametwaa, jina la Bwana lisikitike. Bwana Mungu ametoa kwa makusudi yake ya milele, wanadamu kwa mapenzi yao wametwaa, jina la Bwana lisikitike. Kwa tamaa zao za kupata vyeo, we Mungu we, tunaishi kama mende, ni kama wadudu waharibifu ambao hatutakiwi kuishi ndani ya nchi yetu wenyewe. We Mungu we, na hata tukiona mazingira yanayoashiria ndugu yetu kipenzi chetu ameondolewa na watu, wanatuziba hata vinywa, ili hali wao wanajipa uhalali wa kujigamba mbele ya masikio yetu ya kwamba mimi ndiye niliyehusika kuwa, na hakuna hatua zinazochukuliwa. Ila sisi tukijaribu kulia na kusema kwa nini mnatua kama mende, wanasema umesambaza taarifa za uongo. Angalia Baba, usitufiche uso wako Mungu. We Yesu, we Tata, siku za nyuma walitudanganya na kauli zao ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini kumbe tunao wanadamu waliovaa sura ya shetani wanaofanya kazi yake. Hao wamejivika mamlaka ya kumfanya lolote yeyote wanayetaka, na hakuna wa kuwagusa, kwa kuwa wao wamejiunganisha moja kwa moja na mtandao wenye kazi ya kuua watu na kuua na kutesa watu. Hiyo ndio tafsiri yao ya kutosha kwenye madaraka na mamlaka mbalimbali. Ee Mungu, tazama vilio na machozi yetu ukakumbuke. Ee Mungu, tukumbuke. Wewe Bwana. Ndio Mungu, pamoja na machozi haya ambayo mtumwa wako Mbarikiwa alijaribu kulia na kupiga kelele kwamba mmeua mwanangu, ila amepewa kesi na hatujui hatima ya kesi hiyo. Lakini jambo moja ni kwamba tutataka ulimwengu ujue ya kwamba si wewe unayetoa watu, kwa asilimia kubwa ni wanadamu wenye uchu wa madaraka waliovaa roho za kikatili, mashetani wanaokunywa soda na kula mishikaki humu mijini, ndio wanaohusika kumwaga damu zisizo na hatia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakika kila nafsi itaonja umauti. Tulitoka kwako na hatimaye sote kwako tutarejea.